بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuifikia babu قولي اللهم اغفر لي إن شئت. Naomba huu mlango msikilize kwa makini sana, na haswa siwakusudii sana tulab alilm, kwa sababu jambo kama hili nishawahi kulisomesha kisha kwa kutofahamu wengi katika watu likaleta matatizo, na nakumbuka nilisumbuliwa sana na watu wengi sana kwa kutofahamu huu mlango Allahumma ighfir li in shi'ta. Kiufupi, nini maana ya kusema Allahumma ighfir li in shi'ta? Maana ya kusema Allahumma ighfir li in shi'ta ni kama mtu kusema ewe Mola wangu nisamehe ikiwa wataka. Fahamu vizuri, alhamdulillah. Ewe Mola wangu nisamehe ikiwa wataka. Imana ikiwa wataka nisamehe, ikiwa wataka usinisamehe. Utakalo katika hilo mimi haina wasiwasi. Fahamu, kumwambia Allah ya Rabbi, ikiwa wataka nisamehe, ikiwa wataka usinisamehe. Hivi kweli ni adabu mtu kumwambia Allah maneno kama haya? Kumwambia Allah, kwa mfano una shida, ya Rabbi, mimi nina shida fulani, ikiwa wataka niondolee, ikiwa hutaki basi wacha. Ni sawa kusema hivyo? Kwa ikiwa si sawa, ndio ninachokusudia hapa na ndio kilichokusudiwa katika makatazo. Munasabatu hadha albab likitab at-tauhid, na hii inaonyesha pia hatari ya hili jambo, na huwezi kuamini kuwa hili jambo limeenea sana katika ndimi zetu. Mara ngapi mtu akwambia Allah akufanyie sahadi, wasema insha Allah? Mara ngapi? Wangapi katika watu ambao mtu huwaombea dua wakasema badala ya amin akasema insha Allah? Ndio mlango huu. Au akasema amin insha Allah. Na hii ni tofauti na kumwambia mwenzako kuwa tutakutana kesho insha Allah. Hapo ameweka mahali pake. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Katika suala la kusema kuwa tutakutana kesho, hii si dua, hii ni ahadi umemwahidi mwenzako, sio mauidi mmepanga. Sasa hili liko katika mipango ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu ni mangapi ambao sisi tuahidiana lakini Allah subhanahu wa ta'ala hajataka yawe, hayatakuwa. Huu ni mlango tofauti na dua ni mlango tofauti, ni vitu viwili tofauti. Ukimsikia mwenzako ukimwombea dua na kuombea Allah akufanyie sahali jambo lako fulani ambalo pengine labda umemwona mwenzako ana uzito, Akisema amin insha Allah, mkataze, mwambie makosa, sema amin tosha, sema amin, kwa sababu hilo jambo unaloombewa halijakuwa kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala likamshinda. Liyazima almas'ala, kama tutakavyoona hapa. Munasabatu hadha albab likitab at-tauhid, na hii ni faida muhimu sana, faida muhimu sana. Nasema haya kwa sababu mimi nimeshangazwa sana. Nafikiri miaka miwili mitatu iliyopita tulizungumzia mlango huu katika kitabu al-Adab al-Mufrad lil-Imam al-Bukhari, mpaka wakatokea watu wakarekodi na audio, huyu shekhe muongo akataza watu kusema inshallah. La, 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 ule mlango mwingine na sisi tuzungumzia mlango mwingine, huu mlango mwingine. Tukusudii kuwa haifai mtu kumwambia mwenzake tutakutana kesho inshallah, la, hii ni sawa. Lakini hapa tuzungumzia kuhusu masala nini? Ad-dua. Katika dua, unapoomba dua ni haramu, bali ni naqs katika tauhid, ni naqs katika tauhid na ni ukosefu wa adabu na Allah subhanahu wa ta'ala, bali yaingia katika madhambi makubwa kusema insha Allah katika dua, kwa sababu ni naqs katika tauhid, kama mtakavyoona hapa kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na la kushangaza, hii hadithi iko katika Bukhari na Muslim, lakini wengi katika watu hili hawalifahamu, au kwa kule kuzoea basi imezoeleka katika ulimi, lakini ni makosa. Tuzungumzie hapa maneno ya Sheikh Zaid al-Madkhali rahimahullahu ta'ala katika sharh yake al-Adab al-Mufrad, akataja ni katika madhambi makubwa mtu kusema maneno kama haya. Tutajua ni kwa nini. لما كان قول اللهم اغفر لي إن شئت يدل على فتور الرغبة وقلة الاهتمام بالمطلوب الاستغناء عن الله من ناحية، ويشعر بأن الله تعالى قد يضطره شيء إلى فعل ما يفعل، وفي هذين المحذورين مضادة للتوحيد، لذلك ناسب عقد هذا الباب في كتاب التوحيد. الشيخ الفوزان حفظه الله تعالى أسمى kwa kuwa katika mtu kusema Allahumma ighfir li in shi'ta, ewe Mola wangu Allah nisamehe ukitaka, asema yadullu ala futuri raghba, kwa kuwa hili neno laonyesha kama mtu kuwa mchovu katika ile raghba yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa qillati alihtimami bil matlubi, na kutokuwa na ihtimamu na kile anachokitaka. Bimaana ni kama amwambia Mola wake kuwa ukitaka nipe, usipotaka usinipe, sina haja nacho, sina ihtimamu na hili jambo. Walistighna anillahi min nahiya, na ni kama mtu ametosheleka na Allah katika upande mwingine, ni kama hamuhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. ويشعر بأن الله تعالى قد يضطره شيء إلى فعل ما يفعل. Na katika mtu kusema Allahumma ighfir li in shi'ta, ni kama kuna ish'ar hapa ndani Allah subhanahu wa ta'ala kuna jambo ambalo laweza kumsukuma katika kufanya jambo, ni kama kuna jambo ambalo laweza kumsukuma eti kufanya jambo. Na katika makosa haya mawili ni kinyume na tauhidi iliyokamilika ya Muislamu. Kwa sababu hiyo ikawa ni munasib kabisa kutajwa mlango huu katika kitabu tauhid, sababu hili jambo la gusa tauhid ya Muislamu. Babu qawli Allahumma ighfir li in shi'ta, ay annahu la yajuzu, haijuzu kusema Allahumma ighfir li in shi'ta. Fi sahihi أي الصحيحين البخاري ومسلم، عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يقل أحدكم اللهم اغفر لي إن شئت. Asiseme mmoja wenu Allahumma ighfir li in shi'ta, ewe Mola wangu nisamehe ukitaka. Mtume salama asema asiseme mmoja wenu mambo hayo, jambo kama hilo. Na hapa ametaja dua ya kuomba maghfira, lakini yaingia ndani yake kila aina ya dua. Kwa kama vile haijuzu kuomba maghfira ukasema Allahumma ighfir li in shi'ta, kadhalika kila unachomuomba Allah subhanahu wa ta'ala haifai kuweka neno hili in shi'ta, ikiwa wataka. Kisha akasema mfano mwingine, Allahumma arhamni in shi'ta, ewe Mola wangu nirehemu ukitaka. Sasa labda pengine watu watatizika in shi'ta na insha Allah. In shi'ta na insha Allah maana yake ni moja ile ile. Tufahamiana sisi. In shi'ta na insha Allah maana yake ni moja. Allahumma ighfir li in shi'ta, wamkusudia nani? Yarejea kuwa mkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukisema kwa katika dua amin insha Allah ni sawa sawa na kusema amin in shi'ta. Yani hili jambo analoniombea ndugu yangu ama ninaloliomba naitikia kuwa litakabalie. Amin manake mojawapo katika maana yake Allahumma stajib, kubali maombi yangu haya, lakini insha Allah, yani inshita, ukitaka kubali, usipotaka usikubali. Mimi yote mawili kwangu ni sawa, kama kusema hivyo. Kisha akasema Mtume sallam, liyazima almas'ala, ay liyajzim fi talbatihi ويحقق رغبته ويتيقن الإجابة. ليعزم المسألة يكوى awe na jazm na kukata katika kile anachokiomba, raghba yake aihakiki kisawasawa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na awe na yaqini kuwa Allah atamtakabalia kile anachokiomba. Na vyote hivi ni katika sababu za mtu kukubaliwa dua yake, kuwa mtu anapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala amuombe akiwa na yaqini, asimjaribu Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana ngoja niombe nione kantapawa maspai, hupati. يقول الله سبحانه وتعالى في الحديث القدسي: أنا عند ظن عبدي بي, mimi niko katika dhanna ya mja wangu anavyonidhania. Ukimdhania kuwa Allah atakupa unachokiomba, wallahi Allah atakupa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja kuwa dua yoyote anayoiomba mu'min, maadamu imekusanya masharti ya dua, Allah hairejeshi dua kama ile. Imma atampa kile anachokiomba au atamuondolea shari, na pengine iwe kubwa zaidi kuliko kile anachokiomba katika kheri anayoiona ni kheri kwake, au atamwekea siku ya kiyama wakati anapohitaji ampe kile anachokitaka, kama alivyoeleza Mtume sallam haya mambo matatu. Lakini dua ya Muislamu anaomuomba nayo Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala hairudishi. Allah subhanahu wa ta'ala atuamrisha na kusema ud'uni astajib lakum. Na wakati wowote unapojiona kuwa umeelekea kwa Allah waomba dua, ujue hiyo ni tawfik kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakukuwafikisha isipokuwa ataka kukujibu hayo maombi unayoyaomba. Kwa kuwa na yaqini ndani ya moyo wako kuwa kile unachokiomba Allah subhanahu wa ta'ala atakupa, wala hakuna kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani lipi kubwa unaliomba wewe?
ambalo litamshinda Allah aliye na sifa aliyojisifu nao na kusema inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah ni mweza wa kila kitu. Ya ibn Adam, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasalani kullu wahidin mas'alatahu فأعطيت كل واحد منكم مسألته ما نقص ذلك من ملكي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر، إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. Ewe mwanadamu, lau kama mwanzo wenu mpaka wa mwisho wenu katika majini na watu watasimama katika uwanja mmoja, kila mmoja akaniomba lake, nikampa kila mmoja anachokiomba kamili, haipungui katika ufalme wangu isipokuwa ni kama mfano unavyotia uzi katika bahari kisha ukautoa, au sindano katika bahari kisha ukaitoa, angalia yatokana nini. Kweli hivi ukitia sindano kwenye bahari utoke nayo yatokana maji kiasi gani? Yahesabika yale maji? Wacha sindano, nenda kama kifuvu chako ubebe maji pale baharini uondoke nayo, umeondoka na kitu? Boza, nenda kachukue tanki lile tanka, kateke maji baharini utoke, unatoka na nini? Yatoka na kitu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala afanisha na sindano ile, baada ya kuwa kila mmoja ana yake anayoyataka, akampa kila mmoja wa mwanzo mpaka wa mwisho, majini na watu. Wa in min shay'in illa indana khazainuhu wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Huu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallam amwambia Bilal, anfiq ya Bilal wala takhsha min dhil arshi iqlala. Toa ewe Bilal, usiogope kuwa eti Allah subhanahu wa ta'ala vya kwake vitaisha. Ukaambiwa leo vimeisha, hakuna, haviishi. Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kitu isipokuwa yeye ana khazina zake nyingi sana. Kwa unapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala liya'zima almas'ala, omba kwa kukata moja kwa moja. Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma tub alayya, Allahumma inni as'aluka kadha wa kadha. Tosha, muombe tu Allah subhanahu wa ta'ala na Allah atakupa. فإن الله لا مكره له، أي لا يضطره دعاء ولا غيره إلى فعل شيء. Allah subhanahu wa ta'ala hii dua wala chochote kile hakimsukumi yeye katika kufanya jambo. Bila shaka akitaka atalifanya, akitaka atolifanya. Hakuna kinachomsukuma Allah subhanahu wa ta'ala katika kumlazimisha kufanya jambo lolote. Hakuna anayeweza kumlazimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe muombe Allah subhanahu wa ta'ala, utarajie malipo na utarajie kupata kile unachokiomba kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walimuslim, na katika riwaya Muslim, waliyu'azzim ar-raghba, waliyu'azzim ar-raghba bitashdid adh-dha, ay yulihu fi talab al-haja, awe mtiriri katika kuomba anachokiomba, bimaana awe akariri na kumuomba na kumuomba na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ampenda mja kama huyo. Yule mja anayemuomba sana apendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko yule asiyemuomba. Kwa kila ukimuomba zaidi Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada ile uifanye, na Allah subhanahu wa ta'ala ampenda yule anayefanya ibada, anayemwabudu. Kwa uwe waomba sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala huku ukiwa na raghba. Fa inna Allah la yata'adhamuhu shay'un a'tahu, ay la yakburu wa la ya'suru alayhi, kwani Allah subhanahu wa ta'ala hakuna jambo ambalo ni kubwa kwake yeye au zito kwake yeye eti hawezi kukupa, hakuna. المعنى الإجمالي للحديث: ينهى صلى الله عليه وسلم عن تعليق طلب المغفرة والرحمة من الله على المشيئة. Akataza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mtu kuomba maghfira na rahma kwa Allah subhanahu wa ta'ala awe ataifunganisha na mashia na matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala. ويأمر بعزم الطلب دون تعليق, na amrisha anapoomba mtu dua akate katika kuomba dua bila ya kuiweka ikawa imeangikwa kivipi, ukitaka usipotaka, ameweka katikati pale. Na hili jambo kama nilivyoeleza limeenea sana. Na wewe jiangalie leo utaikariri mara ngapi? Si wasoma sahihi? Jiangalie leo leo. Kuna ndugu zako ukikutana wao, vipi hali, salama, atakuombea jambo fulani, vipi umfanikiwa bado, Allah kufanyie wepesi ulifanya, amin inshallah. Ukisema amin inshallah, hapo ushaharibu, hapo umeharibu. Wewe sema amin tosha. Sasa hii usikoroge na kusema kuwa tutakutana kesho insha Allah. Hii ni masala mengine. Mbona umwambie mwenzako tutakutana kesho amin inshallah? Sababu wajua kuwa hii sio nini? Sio dua. Haya ni masala mengine, haya ni masala mengine. ويعلل ذلك بأن تعليق الطلب من الله على المشيئة يشعر بأن الله يثقله شيء من حوائج خلقه أو يضطره شيء إلى قضائها، وهذا خلاف الحق. Na akatoa illa na sababu ya kukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili kuwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ukaiangika ile dua yako katika mashia, yani kuwa Allah akitaka alifanye lile jambo, asipotaka asilifanye. Hapa ni kama ndani yake waona kuna uzito fulani kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kukidhi haja za waja wake, au kuna jambo ambalo lamlazimisha Allah subhanahu wa ta'ala kutekeleza haja za waja wake, na hii ni kinyume ya haki. Fa innahu huwa al-ghaniyyu al-hamidu al-fa'alu lima yurid. Allah ni mkwasi aliyetosheleka, aliye na kila sifa njema, afanya anachokitaka. La yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun, haulizwi kwa kile anachokifanya kwa kuwa hafanyi chochote isipokuwa kwa hikma, bali wao ndio wataulizwa, viumbe ndio wataulizwa. Kama yush'iru dhalika bifuturi al-'abdi fi at-talabi wastighnaihi 'an rabbih wa huwa la ghina lahu 'an Allahi tarfata 'ain. Kama vile ndani yake kuna ish'ar na kuhisi kama mtu amekuwa mchovu katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa ametosheleka na Mola wake mlezi subhanahu wa ta'ala. Na kwa kweli mja hatosheleki na Allah subhanahu, yani hawezi kutosheleka kwa nafsi yake pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, hata kwa upepesi wa macho. Na ndio maana katika adhkar ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith islih li sha'ni kullah wala takilni ila nafsi tarfata ain. Sababu mwanadamu lau kama atawachwa na Allah subhanahu wa ta'ala ajiegemee nafsi yake, kwa upepesi wa macho ataangamia. Sasa shangana baadhi ya watu ambao tauhidi yao imepungua, wakizungumza kwa kujinaki, mimi najiamini bwana, naweza. La, wewe huendi isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anachokitaka utakipata, asichokitaka ukipata. Usiseme kuwa mimi namtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Sheikh Ibrahim Ali Sheikh rahimahullahu ta'ala alipoulizwa kuhusu tamko hili, mtu kusema kuwa mimi najiamini nafsi yangu bwana, akasema hadha ar-rajulu majnun, mtu anayesema hivi Ana wazimu. Li'annahu la yastaghni 'anillah tarfata 'ain. Hakuna mtu ambaye ametosheleka kutokamana na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala hata kwa upepesi wa macho. Awe na adabu katika yale matamshi anayotamka. Wewe ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye anayekupeleka, mtegemee yeye peke yake katika jambo lako. Hamkallah. Munasabatu alhadithi lilbab anna fihi an-nahya عن تعليق طلب المغفرة من الله بالمشيئة وبيان علة ذلك. Hapa ndani mna makatazo ya kufunganisha kuomba maghfira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa matakwa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kubainisha sababu na illa ya kukataza jambo hili. Kwa ni makosa jamani mtu kusema Allahumma ighfirli in shi'ta, Allahumma arhamni in shi'ta, ama kusema jambo fulani ya Rabbi nipe, kisha ukasema insha Allah. Makosa, ni makosa. Ma yustafadu min alhadith: awala النهي عن تعليق طلب المطلوب من الله بمشيئته والأمر بإطلاق سؤال الله دون تقييد. أمري ya kufunganisha maombi unapoomba ya dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala bila ya kuyafunga kwa kusema insha Allah. Kwa hivyo mwanzo kuna makatazo ya kufunganisha unachokiomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa matakwa yake, kusema Allahumma ighfirli in shi'ta, imekatazwa. Kinyume chake ni kuwa umeamrishwa liyazima almas'ala, unapoomba kile unachokiomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala usikiweke na vifundo na mipaka kama haya, bali omba tu moja kwa moja. Anapokuombea mwenzako dua sema amin, bas tosha. Sema amin tosha, usiweke baada ya amin insha Allah. Na hii hadithi iko wazi kabisa katika suala hili, wala asije mtu akasema. Kuna mmoja nakumbuka wakati ule asema, mimi kulingana na maoni yangu mimi naona yafaa. Sasa maoni yako wewe haizingatiwi hapa, si maoni yako, ni maneno ya Mtume sallama. Kwa usiseme kulingana na maoni yangu mimi naona. We nani? Yani we kama nani yani? Mwanzo aslan hata huelewi maana ya hadithi nini. Ukisema maneno kama hayo huelewi maana ya hadithi nini. Wewe waambiwa Mtume sallama asema, wasema mimi kulingana na maoni yangu nafikiria. Kaa chini uzingatie vizuri maneno ya Mtume sallama, yako wazi kabisa. Nasema hili nalikariri sana kwa sababu mpaka kuna akina mama, na mama mmoja mtu mzima maskini jirani kwetu kule Majengo, mara ghafla sema nasikia bwana wakataza watu kusema inshallah. Sadala jamaa, yako wapi haya tunazungumza na mtu kusema inshallah yako wapi? Vipi utakataza watu kusema insha Allah wakati Allah subhanahu wa ta'ala sema wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah? Kisha wewe waambie watu haifai kusema insha Allah. La, haifai kusema insha Allah katika dua. Umeelewa tofauti sasa? Haifai kusema insha Allah katika nini? Dua. Unapomwomba Allah usiseme insha Allah. Pengine labda Kiswahili ili uelewe maana yake ni nini, nikasema pale mwanzo kuwa unapoomba dua, tuseme kwa mfano wasema ya Rabbi adkhilni aljanna, ewe Mola wangu mlezi niingize mimi katika pepo yako, niingize peponi. Ukisema insha Allah au mwenzako akamwambia as'alullah an yudkhilaka aljanna, namuomba Allah kuingize wewe peponi, ukasema amin insha Allah, maana yake ni hivi, ni kama wasema amin, Insha Allah, ukitaka Allah niingize peponi, usipotaka pepo usiniingize, sina haja nayo. Kwa utakavyo katika zote mbili kwangu ni sawa. Ni sawa kusema hivyo, ni sawa ukiwa utakubali kusema insha Allah katika dua. Kwa usiseme Kiarabu, iseme na Kiswahili, kisha uangalie kama maneno yako yako sawa, kwa sababu watu wengine akisema Kiarabu waona nasema sawa kabisa, kwa sababu kwa Kiarabu ni kama wale akiambiwa nyimbo haramu asema lakini za Kiarabu yafaa, eti kwa kuwa ni Kiarabu yafaa, sio nyimbo haramu kusikiliza, sema lakini hizi za Kiswahili hizi, na lakini nyimbo za Kiarabu, lugha ya Kiarabu haifai kusikiliza. Unaona, si ni nyimbo pia. Kwa ikiwa hufai kusema Kiswahili, ewe Mola wangu nisamehe ukitaka, bimaana ukitaka nisamehe, kama hutaki msamaha sina haja nao mimi. Sawa? Si sawa? Basi ndio hiyo hiyo, Allahumma ighfirli in shi'ta, Allahumma nas'al Allah an yaghfir lak, amin insha Allah. Maana yake nini? Amin, ukitaka nisamehe, usipotaka usinisamehe, sina haja nao. Ndio maana ikakatazwa. Naeleweka vizuri? Mtakuja kusikia hii audio ikitoka, mtakuja kusikia nyinyi mashahidi. Ndio maana nalikariri, kuna watu hawajui tauhid na hawataki kujua tauhid, wala habari nayo hawana. Alafu walivyowaovu watu kubadilisha yale maneno maana yake kabisa, kuwa huyo ankusudia hivi. Ndio maana nakariri mpaka mtu aibike akisema ankusudia hivi, isikilize mpaka mwisho. Ni katika dua, haifai kusema, haifai hata mkapiga kelele, haifai. Mtume salama amekataza, ni haram, pamoja na kuwa ni jambo ambalo tumelizoea sana sana sana. Hapa hapa tukitoka msikitini sasa hivi, usishangae wewe ukateleza, ukaambiwa na mtu kitu kusema inshallah, ukaombewa kitu ukasema inshallah, kwa sababu ni jambo ambalo limezoeleka. Kwa hivyo lahitaji kwetu sisi kutanabahishana, kukumbushana mpaka tuelewe kuwa hili jambo ni makosa. Tanzihu Allahi amma la yaliqu bihi, kumtakasa Allah kutokamana na chochote ambacho hakilingani na utukufu wake. Wasaatu fadlihi, na ukunjufu wa fadla zake Allah subhanahu wa ta'ala, wa kamalu ghinahu wa karamihi wa judihi subhanahu wa ta'ala, na ukamilifu wa ukwasi wake Allah subhanahu wa ta'ala, na ukarimu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Muombe Allah atakupa bwana, muombe, wallahi muombe atakupa. Suleiman alayhi salatu wassalam mara nyingi watajia hii faida, alimuomba Allah akiwa na yaqini kuwa Allah atampa. Akasema rabbi ighfirli, akusema insha Allah, rabbi ighfirli wahab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Akusema insha Allah, ewe Mola wangu nisamehe na unipe ufalme ambao hakutakuja mtu baada yangu atakayepata ufalme kama huo. Akaelewa maana ismullahi alwahhab, mwenye kutoa Allah subhanahu wa ta'ala, innaka antal wahhab. Allah hapo hapo tena nafaa, yani baada ya kuomba tu, fasakharna lahu ar-riha tajri biamrihi rukhaan haythu asab. Allah akamdhalilishia upepo au amrisha upepo uende katika upande anaotaka yeye Suleiman. Upepo nenda kulia, wenda kulia, nenda kushoto, wenda kushoto. Upepo ukivuma sana, tulia tulia tulia, taratibu, wasikiza. Washayatin kulla banna'in wa ghawwas, na mashetani chini ya amri yake wamjengea anachokitaka, waingia katika bahari wakichukua lulu na vitu vingine vile vya thamani ndani ya bahari wakimletea.
Anachokitaka wamfanyia kwa amri Allah subhanahu wa ta'ala. Akampa ili jambo, ikawa amrisha majini anapotaka. Na ndio maana mwasoma kisa katika suratu An-Naml, qala ifritun min al-jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Aliposema ni nani ataniletea arshi ya Balqis kutoka Saba Yaman mpaka Sham, aniletee sasa hivi kabla hawajanijia hapa. Si kitanda cha mbao cha ninio zenu hizi fanicha sijui nini. Arshi ya Balqis, mfalme Balqis yuko Yaman Saba. Hakuna jambo la sijui ka parcel sijui kari nini, alete hapa kile arshi sasa hivi hapa. Kwani kumakinika Suleiman mpaka kusema maneno kama haya alayhi salatu wassalam, namna gani Allah alimsaidishia mambo kwa dua hii aliyoiomba. Qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, nipe mimi ruhusa kabla hujasimama hapo arshi kwa hapa. Ukinipa ruhusa kiasi cha wewe kunanyuka hivi, utaiona arshi mbele yako hapo. Wa inni alayhi laqawiyyun amin, na mimi nina nguvu tena mwaminifu. Yani bimaana vile vito vilivyoko ndani au juu ya ile arshi usifikirie nitang'oa njiani, nitakuletea vile ilivyo. Qala alladhi 'indahu 'ilmun min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Na hapa baadhi ya ulama tafsiri wasema aliyesema hivi ni Suleiman mwenyewe. Alikuwa ataka kuwa challenge wale, kuwaonyesha ule uwezo Allah alompa, sababu hakuna atakayekuwa na ilmu zaidi yake pale. Yaani mtume wa Allah, upepesi wa macho arshi iko pale. Qala hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkur am akfur. Wa hushira li Suleiman junuduhu min aljinni wal insi wat tayr, jeshi lake lina majini, lina watu, lina ndege. Namna Allah alivyomfungulia. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala, amempa hivi vyote alivyompa alipomuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Takuja wewe una kipi kikubwa? Na tena badala ya maombi ya kuhusu jambo linalofungamana na akhira, wengi dunia tu, dunia tu, wakisahau akhira. Sasa hiyo dunia ambayo yote si sawa na ubawa mmoja wa mbu. Wacha ubawa mmoja, mtu akupe sinia nzima ambao za mbu akwambie kula hizi, utakula? Sasa ikiwa kitu ambacho uzani wake si sawa na ubawa mmoja wa mbu, wewe waona nki kubwa mpaka wasema inshita. Ah bwana, omba utakacho Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi atakupa ukiwa na yaqeen ndani ya moyo wako, wala usiwe na shaka na hilo, wala usiwe na shaka na hilo, kwa Allah subhanahu wa ta'ala unachokiomba atakupa, maadamu una yaqini ndani ya moyo wako na una dhanna nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Jiulize tu kila wakati, fama dhannukum birabbil alamin, dhanna yako iko vipi kwa Allah Mola mlezi subhanahu wa ta'ala. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yukhlifu Allahu al-mi'ad, ni ahadi Allah amekupa, ukimuomba atakupa. Sasa unashaka nini? Unashaka na Allah subhanahu wa ta'ala? La, la, usiwe na shaka na Allah subhanahu wa ta'ala, wala usimjaribu. Ngoja nijaribu niombe nitapata ama sipate. Wewe upati, upati kwa sababu wewe umjaribu Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kama mtu asoma ruqya, ngoja nitizame hii ruqya itafanya kazi ama haifanyi kazi. Haifanyi. Si kwa sababu ruqya haifanyi kazi, kwa sababu wewe huna yaqini ndani ya moyo wako, una shaka wewe. Hiyo shaka uliyokuwa nao basi itakupelekea huko. Kwa hivyo liyazima almas'ala, unapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala muombe, usiwe na shaka, kata amin, basi tosha. Wewe huwezi kumlazimisha chochote Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakupa subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo ni muhimu sana watu kulifahamu.
Hii lafdhi tuibadilishe katika vinywa vyetu. Unapoombewa dua kusema amin inshallah, makosa makubwa katika aqida na tauhidi ya Muislamu. Usifanye hivyo, na ni utovu wa adabu na Allah subhanahu wa ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليكم. بارك الله فيك.